Ambayo tunayafuatilia kwa kina na tutakujuza hatua kwa hatua taarifa hizi katika taarifa zetu zijazo. Tuangazie taarifa nyingine. Bodi ya muda ya sukari nchini imefanya mkutano wa kutoa maoni na wakulima wa miwa na wasimamizi wa kiwanda cha sukari cha Mumias ili kujadili uchaguzi wa wawakilishi wa wakulima na viwanda katika bodi hiyo na sheria mpya ya sukari ya mwaka 2024. Kaimu mkurugenzi wa bodi hiyo Jude Chesire amesisitiza umuhimu wa kuundwa bodi kwa bodi hiyo mara moja ilivyoainishwa kwenye kifungu cha 6(1) cha sheria ya sukari na 11 cha mwaka 2024. Violet Auma anatuarifu zaidi.
Na pia kuna mheshimiwa pale.
Miezi kadhaa baada ya Rais William Ruto kutia saini sheria ya sukari ya mwaka 2024, ofisi ya muda ya sukari ukipenda Kenya Sugar Board imeanza mikutano na wakulima pamoja na wadau wengine ili kuhakikisha utekelezwaji wa mapendekezo ya sheria hiyo. Mkutano huo ulilenga kuhakikisha kuwa wakulima wa miwa kutoka kila sehemu kunakopandwa miwa wanawachagua wawakilishi kwenye bodi pamoja na wawakilishi wengine wawili kutoka kwa viwanda vya sukari vya kibinafsi na mwingine kutoka kwa viwanda vya umma.
Tunaangalia tuone vile pia wakulima wanaweza kupata usemi zaidi. Kwa hivyo tunaangalia pia regulations tuone kama tunaweza kuwa na committees within the region ya kuangalia maneno ya cane management, ni maneno ya qualifications. Umesema mnataka minimum kuwe form 4. Nimesikia pia maneno ya tonnage ikuwe reviewed. Pia kuna hiyo period ya mambo ya supply. So hao maoni yote ambayo mmetoa tutaangalia.
Wakulima hao wakiongozwa na Musa Ekaya na Simon Wesechere walisisitiza umuhimu wa mchakato wa uwazi kwenye uchaguzi huo, wakihimiza kuchaguliwa kwa viongozi wanaoweka maslahi ya wakulima mbele.
Sisi tuko tayari kwenda kwa kura na tunasema kwamba wale watu ambao watachaguliwa kuwa kwa Kenya Sugar Board lazima sisi wakulima tukuwe tumewajua. Hatutaki serikali ikuje na njia zingine za ukora ukora za kutuletea representative wa wakulima.
Just wakulima ambao on the ground, sio wakulima ambao wanafikiriwa kwamba ni wakulima, real farmers that are the ones who are going to participate, farmers of land who have cane contract, who have at least a payment more indicator. Is it a payment note, a D note, or is it a statement?
Wakulima wanatarajiwa kupiga kura kuwachagua wawakilishi wao mwezi wa Machi mwaka huu. Aidha, katika mkutano huo wakulima walieleza changamoto zinazowakabili zikiwemo kucheleweshwa kwa malipo yao, bei ya chini ya miwa kwa tani na kukosa pembejeo za kilimo.
Bei ya miwa tafadhali, hata tani wa shilingi 8,000. Wakulima wapande miwa, pia sisi tujisikie vizuri kama watu wa kahawa, kama watu wa majani.
Mbunge wa Mumias Mashariki Peter Salasya aliwasihi wanasiasa kuacha kuingiza siasa katika uendeshaji wa viwanda na badala yake waunge mkono mageuzi yaliyoanzishwa chini ya sheria mpya ya sukari.
Unhealthy competition was another thing that was killing the sugar industry in this country. And with the mechanism that you have put in place, ya kwamba there's going to be a healthy competition.
Full capacity, crushing capacity ya Mumias Sugar ni 8,400 tons. Kwa hivyo capacity yenye tunasiaga kwa wakati huu ni kidogo kwa sababu ya miwa ambayo bado kuna miwa changa kidogo.
Violet Auma, TV47.